Ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Sio lote, yote. That means ni mengi. Haya yenyewe hayatoshi. Yaani hapa nilipo na gap kubwa la ratiba yangu, yani natafuta kazi. Kwa hiyo kama kuna issue nyingine, mtu ukisikia mchongo mwingine, nipeni mchongo mwingine, nina nafasi ya kutosha. Nashangaa kila mtu sasa, mbona una vitu vingi unafanya, unawezaje kupanga muda? Mimi hapa nina muda kuliko vitu. Yaani hapa nilipo nahitaji vitu ili vifiti kwenye muda wangu, bado muda upo wa kutosha.
Okay, na kwenye hilo kanisa lako unatumia hiyo nafasi unapokutana na watu kama kuwaalika na wenyewe waje kwenye kanisa lako, ikiwezekana hata wahamie huko kabisa?
Kuhamia sisi kwenye kanisa letu hatuna kauli mbiu ya kusema njoo uhamie kanisani kwetu. Sisi tunataka kanisani kwetu watu waje wajifunze kile ambacho Mungu anataka watu wa Mungu wajifunze. On top of that, kanisani ni lazima mtu awe na diary. Sisi kanisani kwetu sio ombi, lazima utashikaje? Sisi tunakusomea maandiko 7. Utayashikaje kichwani? Njoo na diary. Na nilivyosikia hao wananiita kuwa balozi na wanauza vitu vinahusiana na diary, nikasema Mungu asante, unajibu maombi. Sasa imagine pale church utamkuta mtu yuko na daftari la vibox. Mimi ambassador wa Mwangaza ukute kanisani kwetu mtu ameshika diary ya mistari mikubwa na midogo? Haiwezekani. Kwa hiyo pale Mwanawani utakuwa unashangaa vidayari fulani hivi, yani mpaka unasikia raha. Kwa hiyo kumbe Mungu anatengeneza connection kwenye vitu ambavyo vinahusiana. Umeelewa?
Sawa, naomba nikuulize hili la kitumishi kwa sababu pia wewe ni mtumishi.
Sawa.
Hizi kauli na shuhuda ambazo zimekuwa zikitolewa sometimes zinabezwa na wengine wanahisi ni uongo. Mfano tu hata ile nakumbuka ya mwisho ya kusema kwamba nilipuliza mtungi wiki 2 ukajaa. Wewe ni mtu wa kiroho, wa kiimani.
Ndio.
Hizi kauli nyinyi zinavyobezwa mitandaoni mnazitafsiri vipi? Na wewe pia kwenye kauli kama hiyo ukisikia inakupa picha gani?
Jambo la kwanza niseme tu ni utovu wa nidhamu kwa watumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu viko vitu ambavyo kwa akili ya kawaida havi make sense, lakini mbele ya Mungu sisi tunaamini vinawezekana. Unashangaa eti mtumishi wa Mungu anasema walipuliza mtungi ukapata gesi, kwako wewe unaona it's a big deal. Hai, inawezekanaje? Bahari ya Shamu iligawanyikaje? Yaani kipi kikubwa sasa, mtungi kujaa gesi au bahari kugawanyika? Maandiko sasa, pakawa nchi kavu. Ukuta wa Yeriko ulianguka, watu walipiga kelele. Unaweza inaingia akilini hiyo? Sasa kuna vitu ambavyo ukizungumzia kwenye vitu ambavyo Mungu anafanya kupitia watumishi wake, kwa akili ya kawaida huwezi kuelewa. Ni mpaka wewe ukute disaster. Ndio pale unaonekana umeenda kupima hospitalini, unaonekana kabisa una kansa. Alafu watu wanakuja wanaweka mkono, alafu hiyo kansa inayeyuka. Akija kushuhudia pale, sasa labda sio kansa unayoijua mimi. Well, kama sio unayoijua wewe, basi baki na unayoijua wewe. Lakini sisi tunaamini kwake hakuna jambo ambalo haliwezekani. Chochote kinawezekana. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, sio tu hiyo ya kupuliza sijui mtungi wa gesi na gesi ikaja. Hiyo kama unaona shangaa, sisi tunaweza tukamwamini Mungu hata mtu akazaa bila kuwa na hamjawahi kumuona na ujauzito.
Kwa hiyo hiyo miujiza yote inapatikana hata pale kwako hiyo.
Hiyo cha mtoto pale, hiyo cha mtoto
Sawa, Mwangaza niwapongeze sana. Mara nyingi Masanja ameihusisha hii imekuwa ya kifamilia, kikanisa. Hamkutamani aje hata na mke wake hapa?
Uzuri ni kwamba mke wake, hii ni
angelipa mara mbili. Angelipa mara mbili. Ha.
Wife nice branding.
Hey.
biashara haijaka. Mtumishi ameshasema kwamba hii ni biashara.
Mke wake pia ni mama mchungaji ambaye pia anakuwa
Yes, lakini hii ameshasema hii sio mambo ya kiroho.
Hii sio kanisa. Kwanza sio kanisa. Hapa angekuja na wife, mkurugenzi analipa mara mbili. Maana hapa tayari brand ambassador wawili. Lilian hapa angekuja na Luvanda ange mara mbili.
Yes.
Lakini
Maimasa Maimasa,
angekuja na mume wake pia ingekuwa.
angekuja nani? Mara mbili.
Umekuwa kimbrand hivyo kwa sababu siku hizi umepunguza pia kumposti kama zamani wife, kwamba ili apate hizi kazi kama hivi.
Nani? Ikitokea yani hapa bosi bosi yoyote hata huko anaotusikiza, ikitokea bosi yoyote anataka 2 in 1 faster, tunakuja hapa tumetinga wote maoverall tunapiga mzigo. Kwani ni nini? Sindika sisi ni wafanyakazi. Yaani usipomuona hapa anapambana sehemu. Kwa hiyo bosi angesema tu anamtaka na yule msukuma hapa pembeni, tungekula mzigo muwili hapa. Mngesikia mikataba miwili.
Masanja,
Wewe ulisema una swali, umepata wapi?
wakati unaingia kuna clip zako zimepostiwa kwenye mitandao na moja kati ya comment ambazo pia mashabiki zako wana comment wanauliza Masanja na mabodyguard wapi na wapi.
Yeah.
Yaani like kama wanasema umeanza kutengeneza drama na nini.
Okay.
Hebu unawajibu nini?
Alafu wewe una Yesu tayari, mabodyguard hivi.
Kwanza wanapaswa kuelewa mimi sio tu mchungaji, mimi ni mkuu wa dhehebu letu.
Oh, okay.
Yaani mimi ni kiongozi, yaani mimi kwa lugha nyingine unasikia kwa mfano kanisa Katoliki wanaye kiongozi mkuu wa kanisa la Katoliki. Anaitwa nani?
Papa.
Sasa mimi yani kanisa mimi ndio kama papa.
Sasa nyinyi mkiangalia kwa mfano kwenye msafara wa Papa ana ulinzi, ana ulinzi.
Anao.
Anao.
Sasa nikilindwa mimi, wewe unaumia nini kwa kifua?
Wanaamini watumishi mnalindwa na Mungu tu.
Tunalindwa na Mungu. Mungu analinda roho. Yaani Mungu ni roho. Umeelewa? Lakini hamjaona wachungaji wamenigwa. Yaani mtu kamng'ang'ania mchungaji kolomele. Hata pepo ndio maana unavyokemea tunataka na vijana pia wawe pembeni. Unavyokemea pepo ukumbuke pia wakati mwingine unakakuta kachungaji ni kambamba. Alafu hilo jitu linalochomolewa pepo mbavu. Kwa hiyo likikurupuka pale likung'ang'ania kwao ni ujafa. Utasema uwezi, mimi sitakufa kwa sababu mimi ni mtumishi wangu. Unakufa. Mchungaji akilala barabarani unagongwa.
Kwa hiyo Masanja au Masanja, kwa hiyo walinzi wanalinda nini hapa?
Wako wapi? Mwili.
Mwili wa nini?
Mwili wako.
Mimi yani kwa mfano kwa hali nilionayo.
Kuna wahalifu hapa?
Sikiliza nikwambie, wapi? Utajuaje kama hapa kuna mtu mhalifu?
Lakini ambaye mmekuwa mkimuiga Kristo kwenye Biblia, na kurudisha humo kwa sababu ndo kitu umetuiga.
Wewe twende kazi, twende kazi video.
Hakuwahi kutembea na mabodyguard, alikuwa anatembea na wanafunzi.
Ahe, umeelewa sijui? Sasa katikati ya wale wanafunzi, wewe unasema leo hakutembea na bodyguard, alikuwa anatembea na wanafunzi. Kazi ya bodyguard ni nini? Kazi ya mwanafunzi ni nini? Hawa unaowaona hawa wote hapa unaowaona hawa hapa ndio waite majina unayotaka.
Ndio wanafunzi.
Ukitaka kuita wanafunzi sawa, ukitaka kuita bodyguard wewe waite vyovyote. Ndio maana katikati ya wanafunzi wa Yesu kuna mmoja alienda akakata sikio la mtu. Unajua hiyo?
Nakumbuka ya.
Alikata sikio. Sasa mwanafunzi unakata sikio la nini? Kwa nini akate sikio? Maanake ukija kichwa kichwa hapa, mimi ni mtumishi wa Mungu, humu ndani nimejaa maneno ya Mungu, nikitamka vitu vinatokea. Sasa hapo hapo tena nianze kupangua ngumi ya nini wakati vijana wako hapa wana msuli?
Kwa hiyo hii sasa hivi na ni watumishi, sio wewe tu, watumishi wote wa Mungu.
Hiyo utawauliza wao, ila mimi saizi kwa level nilionayo mimi sitaki kuvimba, yani kuvimbishwa sijui usoni kwa ngumi ambayo haina sababu. Yani hizo level mimi nishavuka saizi. Ndio maana nilipo mimi unakuta unaona binti kama huyu. Huyu analuka hizi nani TikTok, nini kalet. Huyu.
Kwa hawa ni maprofessional.
Msije pro hapa utembei na mtu muongo muongo. Hapa kila mtu hapa ukigusa hapa. Ndio maana unaona tangu nimeokoka wote mnaniona ninavyo nawili. Unafikiri na nawili kwa sababu gani? Unanawili kwa sababu zile stress za kawaida haukutani nazo. Zamani ilikuwa ukitoka unawaza sijui dalili na kuaje. Mungu ameshatuondosha huko. Sasa hivi tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri jamani.
Naomba nimalize swali langu la mwisho.
Mbona una maswali mengi sana video?
Unamshauri au patikani mara kwa mara, unamshauri nini mtu ambaye amepita kwenye misukosuko ya ndoa lakini bado akaamua kusimama na ndoa yake kama ambavyo iko wewe? Tunamalizia.
Mimi namshauri hivi, mtu wa namna hiyo aelewe tu kwamba tunao mwangaza. Wako wana vifaa ambavyo vinaweza kurejesha hata ndoa iliyokuwa inasukwasukwa. Kwa sababu imagine mmekwaruzana na wife, unaenda pale unachukua package yako ya gift, mwangaza unampelekea wife, hajaelewa huo mziki. Mziki I'm very serious, I'm very serious.
Lakini nilikuwa natamani iwe serious ili iende kasaidie.
Gift inasababisha ndoa irekebishike. Umeelewa mwana? Wewe hivi wewe umeoa video?
Bado.
Bado. Sasa mwanangu ukioa kwenye ndoa kuna mashetani yake ya peke yake, yanaitwa mashetani special kwa ajili ya ndoa. Hayo unadili nayo.
Umekabiliana nayo vipi wewe sasa ambapo unaweza kumshauri?
Sasa unaniona hapa na miaka 10 mwanangu natoboa na yule msukuma, nafikiri hujakabiliana. Kwa hiyo tunaendelea na magift home kama kawaida. Yaani vile mnavyoona na post post sijui nimebeba magift na rudi nayo nyumbani ni nini. Ndio namna pekee ya kuzipetipeti hizo ndoa ziendelee. Sasa vingine hivyo utavijua ukishaingia kwenye huo muziki. Kuna wakati na wewe kulikuwa na uhusiano. Video lete mic bana tafadhali.
Ah, wewe endelea, endelea, endelea.
Lakini hii ni press yako, si ya video.
Mimi wewe sikiliza.
Wewe ni uhusiano gani huo?
Sisi tunazungumza uhusiano na hii video anaongea alipata mahusiano mapya.
Uhusiano gani? Yapi?
Sitaki kutaja majina kwa sababu kila siku kama leo Jumatano huwa tunawafundisha watu kuhusiana na uchumi na fedha.
Yapi?
Tunawafundisha watu namna za kupata hela. So tulikuwa na somo moja nilikuwa nafundisha watu kwa habari ya kutengeneza CV. Naelewa? Nikasema tafsiri ya CV ni kujiuza. Umenielewa? Tafsiri ya CV ni kujiuza. Kwenye CV unajieleza, unajinadi, mimi nimesoma hadi hapa, mimi nina experience, mimi naongea lugha hii, mimi ndio kujiuza kwenyewe. Shida ya ili walioharibu ni watu ambao wanaitafsiri kujiuza kwa lugha nyingine. Yaani kujiuza imekuwa kama tusi sasa hivi. Kwa hiyo ukisema mtu akajiuze, mtu wewe utakajiuza, kujiuza ni nini? Umenielewa? So mimi nilikuwa nafundisha watu kwamba CV tafsiri yake ni kujiuza. Mimi ukinipa CV yako wewe, naweza kukujua wewe. Umeelewa? Ndio lile somo lilikuwa linamaanisha. Sijui hata mengine hayo mlioyaongezea nyinyi mmeyapata wapi, lakini sisi tunataka kuwafundisha watu wanatengenezaje CV, tena CV inayomuuza, kwa sababu unapoisubmit CV yako kwenye kampuni fulani, tukiangalia CV tunapata kujua tunataka kumwajiri ni mtu mwenye uwezo wa kufanya nini. Sasa hapo hujajiuza, kajiuze dogo.
Shukrani.